Kima leo kameshika. Noleku.
Umekunywa nini leo?
Si maji. Si mimi nimepata na maji hapo nikakunywa. Kwani nimekunywa nini?
Siku zingine ukunywangi maji. Unajua nimesikia nilikuwa kwa nyumba nikasikia mtu akipiga kelele. Nikasema lazima nitokee hapa kwa geti nifahamu ni nani huyo anapiga kelele. Hebu ngoja usipite hapa. Wewe unakuja kwangu saa 5 ya usiku kama umelewa.
Saa 5, saa hii ni saa 3. Na si lazima nikuje ile masaa unataka. Pia ni kwangu.
Saa 3 usiku unakuja kwangu kama umelewa. Na wewe ni bibi yangu, si wewe mzee kwa hii nyumba.
Kwani mimi lazima nikuje ile masaa unataka?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie wewe, kuja tukae chini unipe hiyo story vizuri. Kuja tukae chini unipe hiyo story vizuri.
Ah, usinisumbue. Juu saa nimelewa utashinda kuniletea shida.
Seti nakusumbua, seti nakusumbua, nimekwambia kuja leo tukae chini uniambie hiyo story vizuri.
Wewe juu unataka unakuja umelewa unauliza kwa nani?
Mimi hata sitaki kujua, mimi sitaki kujua, nimekwambia kuja, kuja. Kuja. Pita.
Mimi hata nimekutana na Brayo.
Pita, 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 utaniambia maneno ya kina Mbulayo kwa chini. Sio unaniambia ati Mbulayo. Mbulayo ni nani na bibi yangu? Ndio nakwambia hii maji umekunywa. Hii maji umekunywa.
Na wewe usiniletee.
Ndio nakuuliza ati unaniambia umetoka wapi?
Mimi nimepatana na Brayo.
Mimi hata sitaki eti. Ati unaniambia umepatana na nani?
Brayo ule rafiki yako.
Mbulayo rafiki yangu na bibi yangu na vyenye Mbulayo anakuanga na tabia mbaya.
Kwao kulikuwa na chai ya mtoto wake.
Wewe si umekunywa ukaisha sasa.
Ah, sasa tusiende chai ya mtoto juu tumekuliwa.
Chai ya mtoto.
Si tumekula chakula huko ama
Mbona mimi huku niambia twende kwa hiyo chai ya mtoto?
tufuatana kila mahali.
Mimi nasema hakuna rafiki ya mtu na bibi ya mtu. Mimi tunaweza kulania na mtu kila kitu, lakini hatuwezi kulania bibi mmoja. Bibi hapana. Kila kitu isipokuwa bibi.
Ah, usiniletee.
Mimi hii tabia ya ulevi, hii tabia ya ulevi mimi sitaki kwangu.
Usiniletee. Shika umalizie.
Nimalizie kwani juu tulikuwa tunakunywa.
Kwani wewe ile siku unakunywanga mimi nakuuliza, mimi nimetoka chai ya mtoto. Chai ya mtoto. Ulikuwa unataka nikae hapa kufanya nini?
No nkinyagia nkathie kwenu ndingeripoti mbuge wona ntukwira kwija guku kaire unywete ngakuriba ndio ya katheti na nyenje.
Nakwira nuguntabikia no tikandeterere ngoma ciaku.
Tatiga ngukanie gweo.
Rĩrĩa ũgendaga na gũkanyua nũkũragia. Sasa juu ni
Niche niyogi no agatweri nthuraga nkegua kwinainia muntu nkola na marindo.
ina nkinya kiongo na njuĩrĩ. Sasa juu nimelewa. Kuna mtu nimeua juu nimelewa.
Mimi anaweza kufanya uende jela. Huyo bibi ni wangu lakini anataka niende jela. Wewe, tabia zako wewe.
Wewe unanisumbua hapa na kesho nitalewa. Enda uninunulie kakuota uniletee niongeze.
Ati kesho utalewa. Kwa nani?
Maisha ni yangu.
Kwa nani?
Ha?
Hata sikukaribii kwa sababu unanuka pombe kai.
Ulikuwa unataka ninuke uji.
Wacha kwanza nikuondokee, nitakuja baadaye kwa sababu nikikaa hapa ile hasira niko nayo.
Ni mimi wa kwanza kukunywa Kenya mwanamke. Si huwa tunakunywa.
Jifananisha na watu wengine. Twice.
Mwanaume ukishindwa kuninunulia pombe, nitanunuliwa. Kenya unipei nitapewa.
Nkoringa rwero thuku muno ngakuna ruthiara ngacoka ngakwira cibitari gweu.
Nigonge ujue kuna serikali inatutunza.
Kandie gutebu. Kandie nengacha.